Ndugu watazamaji wa Hope Channel Tanzania, ninawakaribisha katika wasaa huu wa kipindi cha Adelante, kipindi cha matumaini, kipindi ambacho tunajifunza maneno yanayotutia moyo na kusimama na kusonga mbele. Na nitakaye kuletea kipindi hiki naitwa Mchungaji Maotola Rumbe. Kabla tujaendelea, tuombe. Baba, katika jina la Yesu, ninalisifu na kulitukuza jina lako. Asante kwa fursa adhimu uliotupatia katika kipindi hiki. Shuka ukanene nasi, ukatufundishe, ukatupe maneno ya faraja na matumaini kwa sababu ya kusonga mbele katika dunia hii. Tunaomba katika jina la Yesu Kristo, amina. Asubuhi ya leo katika muda huu tena tutaenda kuangalia kitabu cha Waamuzi 13 na lile fungu la pili mpaka fungu la 7. Waamuzi 13 fungu la pili mpaka fungu la 10 na fungu la 7, na somo la leo linasema ujumbe wa malaika kwa mke wa Manoa. Ujumbe wa malaika kwa mke wa Manoa. Sasa tusome ile Waamuzi 13 fungu la pili mpaka la 7. Palikuwa na mtu mmoja wa Sora wa jamaa ya Wadani, jina lake akiitwa Manoa, na mkewe alikuwa tasa, hakuzaa watoto. Malaika wa Bwana akamtokea yule mwanamke akamwambia, tazama, wewe sasa u tasa uzai, lakini utachukua mimba nawe utamzaa mtoto mwanamume. Basi sasa jihadhari na kuomba usinywe divai wala kileo, wala usile kitu kilicho najisi, kwani tazama, utachukua mimba nawe utamzaa mtoto mwanamume, na wembe usipite juu ya kichwa chake, maana mtoto huyo atakuwa mnadhiri wa Mungu tangu tumboni, naye ataanza kuokoa Israeli na mikono ya Wafilisti. Ndugu msikilizaji, mke wa Manoa, yaani mama yake Samson, ni mwanamke ambaye katika Biblia yeye pamoja na mume wake Manoa wametajwa katika kitabu cha Waamuzi tu, na ni kitabu cha Waamuzi ile sura ya 13 na 14 tu. Hawajatajwa mahali pengine pa Biblia. Mke wa Manoa hakuwa tu mama aliyetambulika sana, alikuwa mama wa kawaida sana katika kabila la Dani, kiasi kwamba hata msimulizi wa kisa cha kuzaliwa kwa Samsoni na mwandishi wa kitabu cha Waamuzi sura ya 13 na 14 hakuona haja ya kutaja jina lake. Ameitwa tu mke wa Manoa pasipo kutaja jina lake. Lakini pamoja na hayo, kupitia mama huyu Mungu aliamua kujipatia mtoto mnadhiri ambaye angeokoa Israeli toka ukoloni wa Wafilisti. Licha ya kuwa mtu wa kawaida katika Dani, bado alikuwa tasa hadi pale malaika alipomletea ujumbe wa kupata mtoto wa kiume, tena mnadhiri. Siku zote Mungu hutumia watu wa kawaida kukamilisha makusudi yake. Mke wa Manoa alikuwa mtu wa kawaida kabisa. Ametajwa tu Waamuzi 13 na 14. Hajatajwa kitabu kingine cha Biblia. Yeye na mume wake alikuwa mtu mdogo katika kabila la Dani, mtu asiyejulikana, hata mwandishi hajataja jina lake. Lakini Mungu aliamua kumtumia mtu wa kawaida kutimiliza makusudi yake.
Inawezekana katika muda huu unajiona ni mtu wa kawaida katika familia yako, unajiona ni mtu wa kawaida katika ukoo wako, unajiona mtu wa kawaida katika biashara yako, unajiona ni mtu wa kawaida katika masomo yako. Nataka nikwambie katika jina lake Yesu, mke wa Manoa alikuwa mtu wa kawaida. Hata katika kabila ya Dani hakufahamika. Hata kwenye Biblia ametajwa sura mbili tu. Lakini Mungu aliamua kumtumia yeye kutimiliza majukumu yake. Mungu amekuwa akichagua watu wa kawaida kutimiliza makusudi yake. Alimchagua Sara, alimchagua Rebeka, alimchagua Raheli, alimchagua Ruthu, alimchagua Elizabeti, alimchagua mama wa Yohana Mbatizaji kuwa wazazi wa watu muhimu katika historia ya Israeli. Sasa amemchagua mke wa Manoa kuwa mzazi wa mtoto mnadhiri wa kukomboa Israeli toka makucha ya Wafilisti. Mungu wa mbinguni hufanya hivyo katika historia. Anaweza kufanya hivyo kwako pia. Anaweza kumfanya maskini kuwa tajiri. Anaweza kumfanya anayelia kuishi kwa vicheko. Anaweza kumfanya mdhambi kuwa mcha Mungu. Anaweza kumfanya mtu asiyefaa afae. Anayeweza kumbadilisha mtu asiye wa kawaida kuwa mtu ambaye anafanya mambo kinyume cha ile kawaida yake ni Mungu. Hivyo ni lazima Roho wa Mungu aingie ndani yako ili uwe mtu usiye wa kawaida. Sasa amemchagua Manoa kuwa mzazi wa mtu aliyefanya mambo makubwa katika historia ya Israeli. Katika muda huu Mungu anaweza kumfanya aliye mgonjwa taabani kuishi tena. Mungu anaweza kumfanya mwanafunzi mjinga darasani kufaulu tena mitihani yake. Mungu anaweza kumfanya asiyejua kuhubiri akawa mhubiri mkuu. Anaweza kufanya mtu duni kuwa mtu bora kabisa. Katika kipindi hiki cha Adelante, Mungu akufanye yale mambo ambayo ulikuwa huwezi kuyafanya ukayafanya katika ubora. Kama ulikuwa ni mkulima ambaye upati mazao, Mungu akakufanye mwaka huu kuvuna sana. Kama ulikuwa ni mfugaji wa kuku usiyefanikiwa, Mungu akakufanikishe tena. Kama tumbo lako lilikuwa alipokei watoto, Mungu akakuwezesha ukapate watoto. Ameamua kumtumia mtu wa kawaida kufanya mambo makubwa. Pamoja na kuwa mke wa Manoa hakuwa jasiri kumkabili mtu. Ukisoma Waamuzi 13:6, alikuwa mfariji na mcha Mungu aliyejua taratibu za Israeli za ndoa. Na hii utaipata katika ile Waamuzi 13:23 na Waamuzi 14:3. Pamoja na kuwa huna imani, pamoja na kuwa huna ujasiri wa kutosha katika Mungu sababu ya dhambi zako, pamoja na kuwa huna ujasiri wa kutosha sababu unajua maombi yako ni kidogo, jenga uhusiano wa karibu na Mungu, omba kwa imani, fanya matengenezo ya imani yako, iga mifano wa mke wa Manoa. Hakuwa jasiri hadi anaogopa kuuliza jina la aliyemdhani kuwa mtu wa Mungu, lakini akamfariji mumewe. Manoa akamwambia mkewe, hakika yetu tutakufa sisi kwa sababu tumemwona Mungu. Lakini mkewe Manoa akamwambia, kama Bwana angetaka kutuua, hangepokea sadaka ya kuteketezwa wala sadaka ya unga mikononi mwetu, wala hangetuonyesha mambo hayo yote, wala hangetuambia mambo kama hayo wakati huo. Alikuwa mtu wa kawaida anayejua Mungu anavyoongea. Alikuwa mtu wa kawaida anayejua taratibu za kimbingu. Alikuwa mtu wa kawaida ambaye ni mfariji. Alikuwa mtu wa kawaida asiyesemwa semwa, lakini alikuwa na hofu ya Bwana. Sasa mke wa Manoa anamweleza mumewe aliyekuwa na hofu baada ya Mungu kuwatokea ya kwamba kama angelikuwa sio Mungu, kama kingekuwa kitu tofauti, Angetuua. Mke wa Manoa alishinda hofu, alishinda mashaka, alimtegemea Mungu na anageuka kuwa kansela kumshauri mumewe. Katika muda huu ninapoongea na wewe, Mungu akiwa ndani yako, utageuka kuwa mshauri kwa watu waliokata tamaa, hata kama ni mtu wa kawaida. Maana Mungu anapokuwa ndani yako anafanya level sawa. Hakuna msomi, hakuna maskini, hakuna tajiri. Unapokuwa na Mungu wote mnakuwa katika rank moja. Sasa mke wa Manoa anamshauri mumewe akimwelezea namna Mungu anavyofanya kazi. Utakapopata habari za Mungu katika kipindi hiki, nenda kawaambie wengine habari za Mungu. Usikae peke yako. Nenda kawashauri watu, nenda kawatie moyo, nenda kawagange watu waliokata tamaa, na Mungu akakubariki sana. Hebu tuangalie nyumbani kwa mke wa Manoa. Mke wa Manoa na mumeo waliishi wapi? Hatuambiwi wazazi wala ukoo wake, ila kuhusu mahali walipoishi Biblia inaeleza hivi: palikuwa na mtu mmoja wa Sora wa jamaa ya Wadani, jina lake akiitwa Manoa na mkewe. Mke wa Manoa na mmewe walikuwa watu wa kabila la Dani, waliishi katika mji wa Sora. Neno Sora maana yake ugonjwa. Neno Sora maana yake ugonjwa. Na mwandishi mmoja anasema huenda katika eneo la Sora palikuwa na mlipuko wa aina fulani ya mgonjwa. Katika kitabu cha Manners and Customs of the Bible kilichoandikwa na James Freeman, kulikuwa na mlipuko nyakati fulani za ugonjwa fulani, mpaka wakapaita Sora, maana yake ugonjwa. Kwa mji wa Sora hawakuishi watu wenye nyadhifa kubwa. Mji wa Sora hawakuishi watu waliofanikiwa, maana jina la pahala na wanaoishi huwa vinaendana. Waliishi watu wa kawaida, watu wanyonge, na Manoa na mke wake waliishi Sora, maana yake ugonjwa. Mji huu wa Sora ulikuwa kilomita 23.5 magharibi mwa Yerusalemu. Hapo awali mji huu ulikaliwa na Wakanani wa Israeli walipotoka Misri. Mji huu walipewa kabila la Yuda, baadaye waligawiwa kabila la Dani kuishi. Mji ulikuwa mpakani mwa Wafilisti. Kwa huu mji wa Sora ulikuwa mpakani kabisa na nchi ya Wafilisti. Huko ndiko mkewe Manoa na mumewe Manoa walipoishi karibu na Wafilisti. Lakini bado malaika akawatembelea kuwapasha habari za ujauzito wa Samsoni. Nataka niweke mambo vizuri hapa. Haijalishi eneo ulilopo, haijalishi hali ulionayo, haijalishi mambo unayopitia, haijalishi machozi unayolia, haijalishi ugumu unaopitia, haijalishi upo kwenye nyumba ya kupanga au ya kwako, haijalishi una kazi au hauna, haijalishi hali ulionayo sasa. Inawezekana ukawa unaishi sora ya magonjwa, sora ya machozi, sora ya huzuni, sora ya mashaka, sora ya wasiwasi, lakini hapo hapo ulipo bado Bwana anaweza kukupa ahadi za ushindi. Samsoni na mkeo wakiwa Sora, Mungu anawatokea na kuwapa ahadi ya kupata mtoto. Wakiwa Sora, mpakani mwa Wafilisti, mji wa mbali ambao walikaa wanyonge, watu waliodharauliwa katika jamii. Katika muda huu usihuzunike, usijute. Kadri changamoto zako zinapoendelea kuchanganya, bado Mungu anaweza akaongea nawe. Huko ndiko mkewe Manoa alipoishi, lakini bado malaika akawatembelea kuwapasha habari za ujauzito wa Samsoni. Katika kipindi hiki Mungu akakutembelee. Mungu akakutembelee. Katika hali yoyote ulionayo, Mungu akakutembelee. Na ninampenda Mungu kwa sababu Anatembelea watu wenye mashaka, anatembelea watu walio maskini, anatembelea watu wanyonge, anatembelea watu wenye huzuni, anatembelea watu waliofiwa, anatembelea watu waliokataliwa, na ndio maana anakwenda malaika kuwatembelea. Mkristo leo yawezekana unaishi katikati ya wapagani wasiomjua Mungu. Katika biashara zako unafanya na watu wasiompenda Mungu, wanaopenda ushirikina. Huenda unafanya kazi na watu wasiomjua Mungu kabisa. Huenda unasoma na watu wasiomjua Mungu kabisa. Huenda unalima na watu wasiomjua Mungu kabisa. Huenda unatembea na watu wasiomjua Mungu kabisa. Uko karibu nao kama mkewe Manoa, mji wao ulivyokuwa karibu na miji ya Wafilisti, lakini bado malaika akawatembelea. Huenda upo ndani ya daladala na kila mtu ana mambo yake na kila mtu ana namna anavyomtegemea Mungu au watu na kadhalika, lakini katikati yao bado Mungu anaweza kukutembelea. Katika kampuni yako, hata kama kuna watu wenye imani tofauti, mazingira tofauti, mazingara tofauti, tamaduni tofauti, bado Mungu anaweza kukutembelea katikati yao. Hata kama upo katikati ya watu wasio wacha Mungu, bado Mungu anaweza kukutembelea katikati yao. Kama unanitazama ukiwa gerezani sasa, bado Mungu anaweza kukutembelea. Hata kama upo hospitali, bado Mungu anaweza kukutembelea. Mji wa Manoa na mkewe ulikuwa karibu na miji ya Wafilisti, lakini bado Mungu aliwatembelea. Kadhalika Mungu bado ana ujumbe na wewe. Mungu bado ana neno juu yako. Mungu bado ana mbaraka wako. Mkaribishe kama Manoa na mkewe walivyomkaribisha tena. Ndipo huyo Manoa akamwomba Bwana akisema, Ee Bwana, nakuomba yule mtu wa Mungu uliyemtuma na aje kwetu mara ya pili, atufundishe hayo yatupasayo. Kuna umuhimu sana wa baba na mama wanafamilia kuwa wacha Mungu. Manoa aliposhaka ujumbe wa malaika, mkewe alimtia nguvu, na sasa imani ya Manoa inanyanyuka kwa ushauri wa mkewe. Baba, mtie moyo mkeo kuhusu safari ya mbinguni. Mama, mtie moyo mmeo kuhusu safari ya mbinguni. Ombeni pamoja, imbeni pamoja, someni neno pamoja. Baada ya Manoa kutambua ushauri wa mkewe na kumtambua Mungu, sasa anasema, Ee Bwana, nakuomba. Manoa anamuomba Mungu, Ee Bwana, nakuomba, ili Mungu akujibu katika wakati huu ninapoongea na wewe. Omba asubuhi, omba mchana, omba jioni, omba usiku, omba unaposafiri, omba unapougua, omba ukimwelewa Mungu, omba. Samsoni anasema, Ee Bwana, nakuomba. Hapa mwandishi hakueleza ombi la Samsoni, lakini ilikuwa ni ombi zito. Anaomba, anasema yule mtu wa Mungu uliyemtuma na aje kwetu mara ya pili atufundishe hayo yatupasayo. Katika wakati huu muombe Mungu aweze kumtuma malaika wake, kumtuma Roho wake Mtakatifu kutufundisha yatupasayo. Hatuwezi kujua taratibu za ulimwengu wala itupasavyo kwenda kama hatujafundishwa na Roho wa Mungu, Roho yule Mtakatifu wa kweli. Mungu atubariki.
Tunapoenda kufata hatua alizozifanya Samsoni na Manoa. Anasema, ee Bwana, nakuomba yule mtu wa Mungu uliyemtuma na aje kwetu mara ya pili atufundishe atupasayo. Katika wakati huu utakapomuomba Mungu atashuka. Katika Ufunuo anasema, tazama nasimama mlangoni nabisha, mtu yeyote atakayesikia na kufungua mlango nitaingia kwake, nitakula pamoja naye na yeye pamoja nami. Mungu anahitaji watu walio tayari kumwomba na kumkaribisha ili aingie katika mioyo yetu, afanye makazi pamoja nasi, anong'one pamoja nasi, azungumze pamoja nasi. Na iwe shauku yako katika wakati huu, Mungu umuombe aingie katika biashara yako. Usiogope, aingie katika huzuni zako, wala usiogope, aingie unapo drive, unapoendesha gari, aingie katika mahusiano yako, aingie katika shughuli zako za kuomba kazi. Usithubutu kwenda peke yako na usikae bila kumwomba Mungu. Ni hatari usipomwomba Mungu, shetani ndiye atakuwa rafiki yako. Mke wa Manoa tasa bila watoto. Kama ilivyokuwa kwa Sara, mke wa Ibrahimu Rebeka, na mke wa Isaka Raheli, mke wa Yakobo sasa ni mke wa Manoa. Wote hawa walikuwa tasa, walikaa muda mrefu katika ndoa bila kupata mtoto. Isipokuwa mke wa Manoa, hatuambiwi alikaa muda mrefu kiasi gani bila kupata mtoto. Hatuambiwi kwamba aliomba kama Rebeka na Isaka alivyofanya na kama Hana alivyoomba au la. Hatujulishwi kwamba alimshauri mumewe achukue mjakazi wake kama Sara alivyofanya au la. Tunapewa taarifa fupi tu kwa maneno haya: palikuwa na mtu mmoja jina lake Manoa na mkewe alikuwa tasa, hakuzaa watoto. Malaika akamtokea yule mwanamke akamwambia, tazama wewe sasa utasa uzai, lakini utachukua mimba nao utamzaa mtoto mwanamume. Huhitaji taarifa zako zisambae sana ndipo Mungu afanye kitu kwako. Hauhitaji watu kujua unachoomba ndipo ijulikane kuwa wewe ni mcha Mungu. Haitakiwi watu kujua umetoa fedha kama sadaka kiasi gani ndipo ujisikie vizuri moyoni. Kadri ya mibaraka ya Mungu, mtumikie Mungu kwa fedha zako, kwa mali zako, kwa akili zako, kwa muda wako, kwa karama zako, kwa afya yako, bila kutaka wengine wajue uhusiano wako na Mungu ni mkubwa kiasi gani. Kwa vyovyote, japo habari zake nyingi hazikuandikwa, mke wa Manoa alikuwa na uhusiano mzuri na Mungu, ndiyo maana malaika alimtokea. Ndugu msikilizaji na mtazamaji, mahusiano mema na Mungu kati ya Manoa na mkewe vilipelekea kutokewa na Mungu. Kabla sijafunga somo langu la leo, na kipindi kijacho tutaendelea na somo hili hili pia, hebu nikupe mambo kadhaa. Ili Mungu akutokee, lazima ujenge mahusiano na Mungu. Ni njia gani za kujenga mahusiano na Mungu? Namba 1, kusoma neno lake. Uwe na ratiba ya kuisoma Biblia katika siku zako na kudai ahadi za Mungu katika maisha yako. Namba 2, ili ujenge mahusiano na Mungu lazima tukubali kuacha dhambi na dhambi zisitajwe tajwe katika maisha yetu. Namba 3, ili ufanye mahusiano na Mungu, penda adui zako na marafiki zako. Usiweke chuki katika moyo wako, maana Mungu akae katika mioyo ya watu ambao nyakati zote wanaumiza wengine. Mungu anakaa kwenye mioyo ya watu wanaopenda wengine. Kwa mke wa Manoa alikuwa na uhusiano mzuri na Mungu, ndio maana malaika alimtokea. Katika ubiri hili Mungu akakutokee katika jina la Yesu, akakutokee katika biashara yako, akakutokee kwa mchumba wako, akakutokee kwa watoto wako, Akakutokee katika mwili wako maeneo yanayokuuma. Mungu akakusaidie, Mungu akakuokoe na Mungu akakulinde katika jina la Yesu Kristo. Amina. Sasa ndugu msikilizaji, tunakwenda kufanya ombi ili Mungu akatutokee katika hali yoyote itakayokuwepo. Tuombe. Baba na Mungu wetu, tunakuja mbele zako tena. Tumejifunza somo la muhimu sana katika maisha yetu. Endelea kuwa pamoja nasi ukitulinda na kutubariki, ukituongoza. Tusamehe dhambi zetu tulizozitenda kupitia msalaba wako. Tupatanishe tena na wewe ili tukae na mahusiano mema na wewe. Inawezekana kuna watu biashara zao si sehemu salama tena, mahusiano yao si sehemu salama tena, hali zao si sehemu salama tena, miradi yao si sehemu salama tena, hali zao za kiroho si sehemu salama tena. Wamekata tamaa, hawajui hata waelekee wapi. Lakini kupitia ahadi za somo la leo kwamba kila mmoja anayefanya mahusiano nawe unamtokea kama ambavyo malaika wako alimtokea Manoa na mkewe. Shuka tukauone utukufu wako, shuka tukakuone, ukatupatie ahadi tunazozikusudia. Kila mtazamaji mwenye imani ukamtokee na akapate badiliko lisilo la kawaida katika afya yake, katika uchumi wake na katika hali yake ya kiroho. Ninaomba haya katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amina.